Karibu sana ndugu mpendwa kwenye chaneli yako pendwa ya Jipe Media, tuweze kufahamu ishara na maana ya kuota ndoto ya kwamba ramani inakuchanganya ama ramani imekufanya uchanganye mambo ama uchanganyikiwe katika mazingira ya kuwa na sintofahamu ama kutokuelewa jambo fulani. Hii ni ishara kubwa ya kwamba pengine kuna jambo ambalo unaweza ukalipoteza kwenye mfumo wa maisha yako. Inatakiwa uweze kuwa ni mtu makini sana, lakini pia inatakiwa uweze kuangalia nini ambacho kinahitajika kwenye mfumo wa maisha yako, lakini pia na mazingira ambayo yanakuzunguka, kwa sababu unaweza ukawa hauko makini kwenye jambo fulani, lakini pia kuna vitu ambavyo vinaweza vikaondoka, na hii ni kwa sababu ya kutokuwa makini ama kutokuwa na usahihi wa mazingira ambayo unayo. Kwa hiyo inatakiwa uweze kuwa makini ili kuhakikisha hicho kitu kisiweze kupotea, lakini pia kama kimeshapotea basi hakikisha unatengeneza mazingira, ukipata kingine kisiweze kupotea ama kisiweze kuondoka katika mfumo wa maisha yako. Lakini pia ni vizuri kuendelea kumshirikisha Mungu katika yote ambayo unakuwa unayafanya, kwa sababu sio kila kitu ambacho kinapotea basi kinapotea katika hali ya ukawaida. Vingine vinapotea katika mazingira ambayo yanaweza yakawa ni ya uovu ama ambayo yanakuwa na shinikizo la upande wa nguvu za giza. Lakini pia huambatana ishara kubwa ya kukumbushwa ya kwamba inatakiwa uweze kujitambua ama uweze kujielewa wewe mwenyewe ili uweze kupata majibu, lakini pia uweze kupata ufafanuzi kuhusiana na maisha yako ya hapo baadaye. Pengine ni mtu ambaye unaishi ndio, lakini hujaweza kujua ni kitu gani ambacho kwa hapo baadaye inatakiwa uweze kukifanya. Sasa ni jambo ambalo inatakiwa uweze kukaa chini, lakini pia jiulize ni kitu gani ambacho unaweza ukakifanya ama ni kitu gani ambacho unahisi ya kwamba kiko ndani ya damu yako ama ni kipaji chako, ndipo uanze kukifanyia kazi kitu hicho. Lakini pia inatakiwa uweze kuwa na uhakika na usahihi wa kitu hicho, kwa sababu usije ukaparamia sehemu ambayo pengine umeamua kuilazimisha ama umeamua bora liende ili ufanye kwa ajili ya kuweza kujaribisha kama unaweza ukafanikiwa. Kwa hiyo tafuta kitu ambacho kinaendana vizuri na wewe, lakini pia fanya jambo ambalo liko ndani ya damu yako. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinaweza kikufanikisha ama kikakupigisha hatua fulani katika mfumo wa maisha yako. Lakini pia huambatana na ishara ya kwamba kuna baadhi ya vitu haviendi sawa katika mfumo wa maisha yako, lakini hii isikufanye ukate tamaa kuendelea kufanya kitu ambacho kinaweza kuwa ni cha muhimu ama cha msingi, bali endelea kufanya kwa kujituma zaidi, lakini pia endelea kumshirikisha na Mungu katika mazingira hayo kwa ajili ya kuweza kupiga hatua kubwa ama mafanikio makubwa katika mfumo wa maisha yako. Kwa hiyo kama kuna vitu ambavyo vinaonyesha kwamba haviendi vizuri, inatakiwa uweze kuwa makini pia, ama jiulize ni kwa sababu gani, lakini pia tafuta ni nini chanzo ama ni ipi sababu ya mambo yako mengi kutokwenda vizuri. Jiulize kuhusiana na historia yako, jiulize kuhusiana na mazingira yako, jiulize kuhusiana na watu ambao unao wa karibu yako. Je, ni watu ambao wanasababisha hicho kitu kiweze kutokea au mazingira ndiyo yanayosababisha baadhi ya mambo kutokwenda vizuri? Kwa hiyo inatakiwa uweze kuwa ni mtu makini, lakini pia jaribu kuangalia kwa umakini na kwa usahihi zaidi ni sababu ipi ama ni chanzo kipi ambacho kinasababisha mambo yako mengi kukwama ama kutokwenda vizuri. Na ukishagundua labda ni mazingira ama labda ni watu ama labda ni kitu fulani, basi ni vizuri ukaweza kuhakikisha unaepukana na mazingira hayo ili uweze kuwa ni mtu huru ambaye utafanya vitu vyako katika hali ya mafanikio ama katika hali ya ukubwa. Lakini pia inatakiwa uweze kutafuta njia ambayo inaweza ikakufikisha sehemu katika mfumo wa maisha yako. Pengine ni mtu ambaye unahitaji kuweza kufanya jambo fulani ama kuna kitu fulani ambacho unahitaji kuweza kukifanya, basi hakikisha kwamba unajaribu kuweza kutafutia njia hicho kitu ambacho unahitaji kuweza kukifanya ama kuanzisha mapambano na kutengeneza msingi kwa ajili ya kuweza kufanikisha malengo ambayo unayo katika mfumo wa maisha yako. Lakini pia huambatana na ishara kubwa ya kwamba kuna baadhi ya kumbukumbu za huko nyuma ama za zamani zinakufanya wewe usiwe ni mtu wa kuridhika. Pengine kuna mambo ambayo yalikwisha tokea huko nyuma ama kuna vitu ambavyo vilikwisha kukuumiza. Kwa hiyo ni mtu ambaye unaishi katika mazingira ya kutamani kuweza kulipa kisasi ama unatamani kuweza kufanya jambo ili ya kulipa yale mambo ambayo ni ya nyuma, na hii ni kwa sababu hujaridhika. Sasa hichi ni kitu ambacho ni kibaya. Hebu kuwa makini na jambo ambalo unahitaji kuweza kulilipia. Kama linaweza likawa ni jambo ambalo sio la manufaa ama sio la kuweza kutengenezea wewe kesho yako, hebu achana nalo. Naangalia zaidi mambo ambayo yanaweza yakawa na umuhimu hata kama yamekuumiza na kukuachia machungu kiasi gani. Kwa hiyo inatakiwa uweze kuwa ni mtu ambaye utakuwa ukiangalia zaidi maisha yako na kutengeneza vitu ambavyo vinaweza vikakusaidia wewe kama wewe kuweza kuendeleza mfumo wa maisha yako, lakini pia kufanikishia maisha yako. Lakini pia huambatana na ishara kubwa ya kwamba unatakiwa kuweza kutafuta kitu ambacho kinaweza kikakufanya kuweza kuwa na furaha. Angalia ni jambo gani ambalo linaweza likakutengenezea wewe furaha katika maisha yako, lakini pia angalia ni kitu gani ambacho kinaweza kikakufanya wewe kuweza kuwa na tabasamu usoni mwako, na hii inaweza ikakutengenezea mazingira mazuri zaidi ya kuwa ni mtu ambaye utakuwa na amani, lakini pia kufanya vitu vingi katika hali ya ukubwa, katika hali ya ubora, na hii ni kwa sababu amani na furaha iko ndani yako, ama moyo wako umeridhika na kile kitu ambacho kipo kwenye mfumo wa maisha yako. Kwa hiyo ni jambo ambalo inatakiwa uweze kuwa makini nalo, usiishi katika mazingira ambayo yanakunyima furaha, ama usifanye kitu ambacho hakikupi furaha, kwa sababu kwa namna moja ama nyingine unaweza ukarudi nyuma, na hii ni kwa sababu hauna furaha ama kitu ambacho unakifanya basi hakikupi hamasa katika mfumo wa maisha yako. Kwa hiyo tafuta kitu ambacho kinaweza kukufanya wewe kuweza kuwa bora, lakini pia kipambanie na kifanyie kazi. Kuna vitu vikubwa unaweza ukavipokea, ama kuna mambo makubwa unaweza ukayafanikisha kwenye mfumo wa maisha yako pindi ambapo pia unapitiwa na mazingira ya njozi kama hii. Ni muhimu sana kila ifikapo asubuhi ukawa na utaratibu wa kuweza kuombea siku yako ambayo inakuwa umeiamkia, kwa sababu pengine jana yake ndoto uliyoiota ikawa ina majibu ama ina matokeo katika hiyo siku. Kwa hiyo ili kuweza kuepusha baadhi ya mambo ambayo pengine inaweza yakawa ni mabaya ama vitu ambavyo vinaweza vikawa ni vihunzi ambavyo vimewekwa katika mazingira yale ya kiroho kutokana na ndoto hiyo, basi ni muhimu ukaweza kuiombea hiyo siku. Lakini pia licha hivyo, ukiamka tu wewe omba maombi ambayo kiujumla utamshukuru Mungu kwa kukuweka hai tena, lakini pia utakemea ama tunasema utaomba ama kuswali kwa ajili ya kuharibu yale mambo ambayo yanaweza yakawa ni matokeo mabaya yaliyotokana ama yaliyoambatana na ile ndoto ambayo umeiota usiku. Hichi ni kitu ambacho kinaweza kikahakikisha usalama wako wa siku nzima, lakini pia ni vyema ukaibariki siku kabla hujaanza majukumu. Chukua angalau hata dakika 10 au dakika 5, mshukuru Mungu, ongea na Mungu kwa ajili ya kuweza kuepusha mazingira ambayo yanaweza kawa yana uovu ndani yake yaliyotokana ama sababu yake kubwa ni ndoto ambayo umeweza kuiota jana ama usiku ambao umetoka kuweza kuamka. Lakini pia ni muhimu kuweza kuwa makini kama ndoto inakuwa ni ya kurudia rudia mara kwa mara ama zinakuwa ni endelevu, zinakuwa kama vile zinaunganishana matukio, basi ni muhimu kuweza kuwa nazo makini sana. Ni vizuri kuweza kufuatilia zitakuwa zinamaanisha nini, lakini pia zitakuwa zinaashiria nini katika maisha yako ya uhalisia. Ila ni muhimu sana kuhakikisha kwamba unajaribu kupata tahadhari ama tunasema unachukua tahadhari mapema, kwa sababu ndoto za kujirudia rudia huwa zinaashiria kuna jambo ambalo pengine lipo linaendelea katika mfumo wa maisha yako, hujaweza kulibaini ama hujaweza kuligundua, pengine umekuwa ukilifanya kila wakati, ama pengine ni mazingira fulani ya kiroho yamekuwa yakiendelea kukufuatilia kila mara kila wakati, ndio maana hizo ndoto zinakuwa za kujirudia rudia. Kwa hiyo ni muhimu sana kuweza kuwa makini na mazingira kama haya, kwa sababu mazingira kama haya yanahatarisha sana maisha ya watu wengi, lakini pia yanaweza kukuweka hatarini hata wewe, kwa sababu ni mtu ambaye pengine hupendi kufuatilia mazingira yako ya ndoto ambazo zinakuwa za kujirudia rudia. Pengine unakuwa umefungwa sehemu ama kuna sehemu ambayo haujawekwa huru katika mazingira yale ya kiroho, ndio maana ndoto ya namna hiyo kila mara unakuwa unaona mazingira yale yale, kila mara unakuwa unaona ndoto ikijirudia ile ile. Hapo tambua kwamba kuna mazingira ambayo umekamatwa ama umeshikiliwa ama kila wakati umekuwa ukitumika katika hayo mazingira kwa namna fulani. Hiyo ni muhimu kuweza kufuatilia na uweze kugundua. Pia ni muhimu kuweza kuvunja zile roho za mafatilizi ama tunasema kukemea zile roho za mafatilizi, swali kwa ajili ya kuweza kufukuza mazingira yote yale mabaya ambayo pengine yametokana na adui kwa kupandikiza kupitia njia ya njozi, ili uendelee kubaki salama, ili uwe salama, lakini pia maisha yako mengine yaweze kuendelea kama kawaida. Lazima uwe ni mtu pia wa kuweza kumwomba sana Mungu, kumshirikisha Mungu katika maisha yako, kwa sababu yapo mambo mengine tunaingia katika mitego, tunaingia katika vitu ambavyo hatuwezi kufahamu tumeingia vipi, na hii ni kwa sababu tu tulipuuzia zile ndoto ambazo tuliweza kuziota toka hapo nyuma. Kwa hiyo ni muhimu kuweza kuwa makini katika hili, lakini pia ni muhimu kuwa mtu mfuatiliaji wa ndoto mbalimbali ambazo unakuwa ukiziota, kwa sababu kuna maana kubwa sana na kuna mantiki ipo katika mazingira namna hiyo. Ndio maana mara kwa mara Umekuwa ukiota mazingira ya namna hiyo ama umekuwa ukiona mazingira ya namna hiyo. Kuna wengine hata wanatumiwa shirikina ama kiroho kuweza kufanya mambo fulani, lakini wao wanakuwa hawajitambui. Kumbe katika ndoto anakuwa akiona hivyo vitu, lakini hawezi kujua ya kwamba ndivyo ilivyo ama ndivyo uhalisia ulivyo. Kwa ni muhimu kuweza kufuatilia hayo mazingira, lakini pia kuna zile ndoto ambazo pengine ukaamka umeshtuka sana na ukajikuta pengine kama kwenye njozi ulikuwa unalia kweli, ukaamka ukakuta una machozi ama ukakuta kweli unamalizia kulia, au zile ambazo zikakufanya ukasikia kuna mabadiliko katika mwili wako na uliota katika njozi, lakini ukaja kuamka ukakuta kuna mabadiliko katika mwili wako, pengine umekutana na chale na uliota kweli kuna mtu anakuchanja chale, ama ukakutana labda na kidonda na uliota huko kwenye ndoto ya kwamba kuna mazingira fulani ulikuwa unaumizwa. Yani kiujumla zile ndoto ambazo zinakuwa na matokeo halisia kabisa kulingana na jinsi ambavyo umeota, ni muhimu pia nazo kuweza kuwa nazo makini. Hizi ndoto zinakuwa sio za kawaida, zinakuwa na ujumbe fulani ambao ya kupaswa uweze kuwa makini zaidi, ama tunasema ya kupaswa uweze kusimama wewe mwenyewe kuweza kutetea mazingira yako binafsi, kwa sababu pengine adui ameshaweza kuingiza mitego yake ama mitego yake imekwisha fanikiwa kukunasa, ndio maana unajikuta katika mazingira ya namna hiyo, ama tunasema ndio maana unaona matokeo ya zile ndoto yakikusumbua pindi ambapo unakuwa umetoka pengine kuamka ama pindi ambapo unakuwa ukiendeleza mfumo wako wa maisha. Kwa hiyo ya kupaswa uweze kufuatilia maana ya ndoto zako nyingi ambazo unakuwa ukiota. Inaweza isiwe ni katika chaneli hii ama inaweza ikawa sio sisi, ukawa unatufuatilia hata katika mazingira mengine. Tafuta hata mtumishi mwingine ama tafuta hata mtu mwingine ambaye ana elimu pia ya tafsiri na mazingira haya ya ndoto, aweze kukusaidia ama kukuelezea uhalisia wa mambo jinsi ulivyo. Kuna wakati mwingine mtu unaweza ukaishi maisha ambayo sio ya kwako kabisa, ukawa unapitia changamoto za hapa na pale, kumbe sababu na chanzo ilikuwa ni ndoto ambayo ulioteshwa katika mazingira ya namna fulani. Kwa hiyo yote haya ya kupaswa kuweza kuwa makini nayo, kwa sababu adui yuko kazini muda wote. Muda mwingi shetani anatuwinda kwa ajili ya kuweza kutuharibia vile vitu vizuri ambavyo tumevibeba katika maisha yetu, ama vile vitu vizuri ambavyo vipo katika maisha yetu kiuhalisia na tunaviishi. Lakini pia kuna zile ndoto ambazo zinakuwa ndani yake zimebeba picha za watu ama mazingira. Unaona watu pengine unaowafahamu ama watu usiowafahamu wakifanya mambo tofauti na vitu kama hivyo. Hizi pia ni ndoto ambazo inatakiwa uweze kuwa nazo makini sana na uweze kufuatilia, kwa sababu wakati mwingine mtu anaweza akatumika kuweza kukudhuru, anaweza akawa ni wa karibu yako akaandaliwa kuweza kuja kukudhuru, lakini wewe kwa bahati iliyo njema ukaweza kuonyeshwa mapema katika mazingira yale ya njozi, ama licha ya hivyo huyu mtu akatumika kama sababu fulani ya wewe kuweza kukwama katika kitu ambacho unakifanya, ama akawa ni mharibifu wa kile unachokifanya. Kwa kwenye mazingira yale ya njozi unaweza ukaonyeshwa kwenye mazingira ya namna fulani ya kwamba huyo mtu pengine ameshiriki katika uovu fulani, ama kuna mazingira fulani huyo mtu ambaye pengine unamfahamu ama usimfahamu kaja kukufanyia kitu cha aina fulani. Kwa hiyo ni muhimu kuweza kuwa makini katika mazingira hayo, kwa sababu shetani pia huwa akiona ameshindwa kuweza kufanya kazi yeye mwenyewe, anaweza akatafuta hata mbinu mbadala ya watu wa karibu ambao wanakuzunguka kuweza kuwatumia wao kuharibu kile kitu ambacho kiko ndani yako. Na shetani anachokifanya ni kwamba anaweza akapandikiza hata roho ya wivu dhidi ya wale watu ambao pengine unawaamini, nia na lengo tu ni kukushusha ama kukuharibia kile kitu ambacho unacho. Kwa hiyo kuwa ni mtu ambaye utapenda kufanya sala kila iitwapo leo, kila iitwapo asubuhi, kwa ajili ya kuibariki siku yako nzima, lakini pia kwa ajili ya kubariki kazi zako za mikono yako, ili ziweze kuleta matunda ama ziweze kufanikisha dhamira na malengo ambayo unayo katika maisha yajayo. Na kwa sababu ndoto ni moja kati ya utabiri, ama tunasema ni utabiri ambao umebeba maisha yako kwa muda mfupi, hivyo ni muhimu kuweza kujua, je, ni nini ambacho kitakuwa kinaendelea katika maisha yangu ya kiroho na maisha yangu halisia ambayo ninakuwa nikiyaishi. Ukiweza kuwa makini katika mazingira haya, basi hakika kwa asilimia kubwa utakuwa ukipona na kuvuka viunzi vingi, na hata wakati mwingine adui anaweza asikufuatilie sana, kwa sababu anakuwa anajua kwamba pengine unaweza ukaja kubaini ni nini ambacho kinaendelea katika maisha yako na ukafanya jitihada ya kuweza kuharibu mipango na mikakati yake, na hata wakati mwingine ukamharibia adui husika katika yale ambayo alikuwa anayafanya. Nikushukuru sana, niseme asante sana. Binya subscribe button, share, like, comment. Tutaendelea kukuletea tafsiri kadri jinsi ambavyo siku zinavyozidi kwenda, utakuwa ukipata tafsiri mpya. Hivyo mshirikishe na mwenzio pindi ambapo utapata tafsiri tofauti tofauti. Niseme asante kwa muda wako na kufuatilia tafsiri hii. Tukutane katika tafsiri nyingine na bye bye.